Viongozi wa chama cha DAP Kenya, ambacho ni chama tanzu cha vuguvugu la Azimio la Umoja, wamemtaka kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka kuweka wazi mustakabali wake wa kisiasa badala ya kujichanganya. Na wakiongozwa na waziri wa ulinzi Eugene Wamalwa, viongozi hao wamesema ni vyema Kalonzo kuwaelezea Wakenya bayana iwapo atajiunga na muungano wa Azimio au la, bila kuweka masharti yasiyo na msingi.
With greatest respect to the Honorable Kalonzo Musyoka, introducing NASA issues in Azimio engagement is tantamount to flogging a dead horse. All Kenyans are aware that NASA died, NASA was buried, and the death certificate was issued by the Registrar of Political Parties.
Nichukue nafasi hii nimwombe kwa unyenyekevu ndugu yangu, my big brother Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, ya kwamba tumekukaribisha na tunaomba ya kwamba usije na masharti mengi sana. Tafadhali kuja polepole na tumalize haya maneno, tuunde serikali.
Kalonzo, amua kama a man. Pana enda mbele, rudi nyuma, enda mbele, rudi nyuma. Hiyo ni vitu ya wasichana. Msichana ni unatongoza, utongoze, utongoze na ataangalia chini kutongoza. Kaa simama, angalia face mbele hivi Kalonzo. Kuwa mwanaume, amua once.